Naomba tusimame na tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuja kwako, tukurejeshea sifa na shukrani kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya neema ya kuiona siku hii. Tujikabidhi mikononi mwako Bwana, tunapoanza ibada hii tukaianze nawe. Tuongoze Bwana na ukatuhurumie Bwana. Na wale wote wanaokuja harakisha hatua zao, tujumuike pamoja, yakafanyike kwa utukufu wa jina lako, maana tumejikabidhi mikononi mwako, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wimbo wetu wa kwanza, wimbo nambari 14, ukiongozwa na wanakwaya.
Wazazi Nancy pamoja na wadhamini na wazazi. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Sala pili ya ubatizo, ukurasa wa 75. Ukurasa wa 75. Je, huyu amebatizwa kwa maji kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu?
La, hajabatizwa.
Yohana Mbatizaji alitoka jangwani akahubiri kwamba watu watubu na kubatizwa ili Mungu awasamehe dhambi zao. Watu kutoka sehemu zote za Yudea na wenyeji wote wa Yerusalemu walimwendea, wakaziungama dhambi zao, naye akawabatiza katika mto Yordani. Tubuni na kila mmoja wenu akabatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kuipokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuja kwa ibada hii ya ubatizo, na tuzikiri na kuziungama dhambi zetu kwa unyenyekevu kwa Mungu mwenye nguvu zote. Tushirikiana pamoja kile kifungu cha 4.
Kanisa, tushirikiane sala hiyo kwa pamoja.
Mungu mwenye nguvu zote,
Muumba wa vitu vyote,
Ulituumba kwa namna ya ajabu mno, kwa mfano wako,
lakini tumepotea na mfano wako, kwa kukana upendo wako na kudhuru jirani zetu. Tumekosa na kupuuza kutenda yaliyo ya haki. Tukiyakumbuka makosa yetu tuna huzuni. Twatubu dhambi zetu zote kwa dhati. Tusafishe Bwana, kuomba tusamehe kwa ajili ya sadaka ya mwanao wako mpendwa. Tuumbe upya na tuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenye nguvu zote, ambaye fadhili zake thabiti ni kubwa kama zilivyo mbali mbingu juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo kutoka magharibi. Awaimarisheni maisha
Injili ya Yohana, Yesu alituambia hakuna mtu hata mmoja awezaye kuingia ufalme wa Mungu pasipo yeye mtu kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa sababu sisi sote tumezaliwa na asili ya dhambi na tunatenda dhambi za kila aina mara kwa mara, tunahitaji kuzaliwa kwa mara ya pili. Ubatizo ni dalili ya nje ya uzao huu mpya ambao unautuunganisha na Kristo katika kifo chake msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi na kufufuka kwake kwa ajili ya maisha mapya. Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Yesu aliwaamuru wanafunzi wake waende wakawafanye watu kuwa wafanye mataifa yote wawe wanafunzi wake, wakiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hali kadhalika Petro baada ya kuhubiri Injili siku ile ya Pentekoste akasema, tubuni na kila mmoja wenu akabatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na mtaipokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana ahadi ile ilikuwa kwa ajili yenu na watoto wenu na wote wanaokaa mbali, na kwa Ajili ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamuita kwake. Kwa hiyo ni kwa kutii amri ya Kristo ndiposa sisi wenyewe tumebatizwa, na kwamba mtu huyu anabatizwa leo. Basi tumshukuru Mungu kwa ubatizo wake na tumwombee kuwa atoke anayetaka kubatizwa anapokuja mbele kubatizwa. Pamoja. Baba mwenye enzi, twakushukuru jua wewe na kuweka tumaini letu kwako katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Tuzidishie ufahamu wetu, tuimarishe imani yetu kwako.
Mimina Roho wako Mtakatifu juu ya mtu huyu ili apate kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho, na aongolewe kwenye idadi ya jamii ya msalaba. Kwa Yesu Kristo mwanzilishi wa wokovu wetu. Amen.
Namwasilisha mtu huyu kwako kwa ubatizo.
Je, umemtayarisha mtu huyu vya kutosha kwa ajili ya ubatizo huu?
Ndiyo, nimemfundisha vya kutosha mambo ya imani ya Kikristo na naona yuko sawa, na naona nimemfundisha mambo ya imani ya Kikristo na naona yuko sawa tayari kwa ubatizo.
Je, umewatayarisha wazazi na wadhamini vya kutosha kuhusu ahadi ambazo wataziweka kwa niaba ya 16. Sehemu ya 16. Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipi alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kurasa wa 84. Ahadi za ubatizo. Umekuja hapa kubatizwa. Imekupasa basi kujibu kwa uaminifu mbele ya Mungu na umati huu wa waumini maswali haya ninayokuuliza sasa. Je, unamkubali Kristo?
Namkubali Kristo.
Je, unatubu dhambi zako zote?
Ndiyo, natubu dhambi zangu zote.
Je, wewe wamkataa shetani na kazi zake zote na mamlaka za giza za ulimwengu huu?
Nazikataa zote.
Je, wazikataa tamaa mbaya za mwili wako na aina zote za ibada ya sanamu?
Nazikataa zote.
Je, unamwamini na kumtumainia Mungu Baba aliyeumba ulimwengu?
Namwamini na kumtumainia yeye.
Je, unamwamini na kumtumainia mwana wake Yesu Kristo aliyewakomboa wanadamu?
Namwamini na kumtumainia yeye.
Je, unamwamini na kumtumainia Roho wake Mtakatifu, mtoa uzima kwa watu wa Mungu?
Namwamini na kumtumainia yeye.
Ukurasa wa 85 sehemu ya 19. Mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema,
Kwa maana fadhili zake zinadumu milele.
kwa baraka ya maji,
Twamshukuru Bwana Mungu.
kwa mwana wake Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani.
Twamshukuru Bwana Mungu.
Sikia maombi yetu tunapoitii amri ya mwanao ya sisi kwenda kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Usikie ee Bwana Mungu.
Takasa maji haya kwa ubatizo wa mtumishi wako.
Takasa.
Mbariki yeye atakayebatizwa katika maji Apate kusafishwa kutoka kwa dhambi zake zote, apate kuungamanishwa na Kristo katika kufa na kufufuka kwake, apate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, apokee uzima wa milele, apate kuingizwa katika ushirika wa mwili wa Kristo, ndiyo kanisa lake. Kristo ameshinda shetani na mamlaka zote za giza.
Haleluya.
Mpeni jina mtu huyu. Mpeni jina mtu huyu.
Nancy Mbingu Safari.
Nancy Mbingu Safari, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nancy, nakutia alama ya msalaba iwe thibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tumkaribishe Nancy katika ushirika wa kundi lake Kristo. Sote kwa pamoja kanisa tusimame.
Haleluya, tumwambie.
Ukurasa 89, ukurasa wa 89, tushirikiane ombi hilo kwa pamoja. Twakukaribisha katika mwili wa Kristo. Ule mpya, ya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Sione haya kuikiri imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, ukiwa chini ya bendera ya Kristo. Dumu kuwa askari na mtumishi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha.
Amen.
Mungu mwenye enzi, mwenye nguvu zote, akulinde kutokana na mamlaka zote za giza, akupe kutubu dhambi zako kila siku na akuongoze katika hali ya kutembea siku zote katika nuru kwa Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu na mshindi dhidi ya shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya tendo hili. Ninajua ya kwamba tumeuliza maswali ni kwa nini tumefanya ubatizo huu, lakini Nancy anaenda shule na hatukutaka aende shule kama mdunia. Tulitaka aende shule akiwa ni Mkristo kamili ambaye ameunganishwa na ushirika wa kundi la Kristo, na ndiposa tukaamua kumbatiza, kwa sababu kufundishwa amefundishwa, kutayarishwa ametayarishwa, nafasi ndiyo ambayo haikuwa imepatikana, lakini kwa sababu Mungu amefungua neema hiyo, basi tukaona tufanye hivyo ili tunapomtuma nje anaenda akiwa tayari ni nuru na ni chumvi kweli katika ulimwengu huu, asije akatekwa nyara na shetani. Bwana kubariki sana Nancy, enda na nuru ya Kristo iangaze mbele yako, nyuma yako, uendelee kudumu kuwa mshindi katika imani ambayo umeikiri asubuhi ya leo. Bwana awabariki sana.
Amen. Amen. Basi tupige makofi zaidi. Mbingu inashangilia tunapoongezeka katika idadi katika mwili wa Kristo. Basi tutakaa tupate huduma ya neno. Kae tupate huduma ya neno.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo letu la kwanza linatoka kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa 14 hadi 21. Waefeso mlango wa 14 mlango wa 3 mstari wa 14 hadi 21. Na nitasoma. Kwa hivyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika nguvu, kwa kazi ya Roho utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa ya Kristo Yesu, ambaye hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Na hii ndiyo neno.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu fungu la 6 mstari wa kwanza hadi 16. Yohana Mtakatifu fungu la 6 mstari wa kwanza hadi 16. Tasoma kwa uwezo wa Mungu. Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu akamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkubwa unakuja kwake. Alimwambia Filipo, "Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?" Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, "Mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu." Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea, nduguye Simoni Petro, akamwambia, "Yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?" Yesu akasema, "Waketisheni watu." Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, "Kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote." Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya Mikate mitano ya shayiri vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, "Hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni." Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru. Tuwapongeze wanarika kusoma matendo ya watu si kazi rahisi. Tuwapongeze jamani, wamejibidiisha kwa ajili ya kazi nzuri. Wabarikiwe wanarika wangu kwa kazi nzuri. Kwaya,
The honors of thy name, the honors of thy name, the honors of thy name, the honors of thy name. 'Tis life and health and peace, 'tis life and health and peace, 'tis life and health and peace, 'tis life and health and peace. He breaks the bonds of constant sin. He set the prisoner free. He set the prisoner free. His blood can make the bondage clean. His blood availed for me. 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 He speaks and listening to his voice. New life the dead receive, new life the dead receive. The mournful broken hearts rejoice. The humble poor believe, the humble poor believe, the humble poor believe, the humble poor believe. He gave his president, your losses and sons employ, your losses and sons employ. Yet when behold your Savior come, and let ye live for joy, and let ye live for joy, and let ye live for joy, and let ye live for joy.
wapongeze wanakwaya wetu kwa uimbaji ustadi. Bwana awabariki na awaongeze katika huduma hiyo. Basi tupate matangazo kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord, church. God is good and all the time. Thank you so much. Asante sana wanakwaya kwa kazi nzuri na Mungu azidi kuwabariki. Kwa niaba ya Archdeacon wetu na uongozi wa parokia hii, nitachukua nafasi kuwakaribisha wale wote ambao wanajiunga na sisi kwa mara ya kwanza. Ikiwa we ni mgeni, tafadhali kwa lugha ya unyenyekevu nitakuomba uweze kusimama ili tukaribishe rasmi. Asante sana wanakwaya. Asanteni sana na you feel at home. Baada ya ibada nitawaomba muweze kumwona People's Warden wetu ndugu Alpen Safari, ndio yule pale nyuma. Baada ya ibada tafadhali muweze kupata kikao na yeye ili mpate maelezo zaidi kuhusu kanisa yetu. Ningependa pia kuwashukuru wanarika kwa kazi nzuri ambao waliweza kufanya, au ndo walikuwa kwenye zamu. Basi Yerusalemu wiki inayokuja ni nyinyi ndio mtakuwa kwenye zamu na muweze kufanya vile wanarika wamefanya. Kutakuwa na ubatizo ya watoto tarehe 15 Agosti mwaka huu. Kwa hivyo wale wazazi ambao wana watoto mnaombwa muweze kupata fomu pale kwa sekretari wetu, mzijaze na mzirudishe. Kutakuwa pia na harambee ya kutafuta fedha za maendeleo tarehe 8 Agosti mwaka huu. Kwa hivyo bado tunakumbushwa ya kwamba kuna kadi pale kwa ofisi. Mnaweza chukua hizi kadi ambazo zitawasaidia kutafuta pesa kwa marafiki na hata wale ambao tunawaita well wishers. Na vile vile niliposema la Sunday ya kuwa ikiwa tutapata hizi kadi tuweze kurudisha kadi kulingana na zile pesa ambazo utakuwa umepata. Na nilitoa mfano la Sunday ya kwamba ikiwa kwenye kadi utatupatia idadi ya tuseme kiwango fulani, basi zile fedha ambazo utakuwa umeshika mkononi pia ziweze kuambatana na zile ambazo ziko kwenye kadi, na sote Mungu atatubariki. Kutakuwa na darasa, sio kukua, lakini kuna darasa la katekisimu ambayo hufanyika kila Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 8 mchana. Kwa hivyo wale wazazi ambao wana watoto, na ikiwa mzazi mwenyewe bado hajapitia kwenye darasa hilo, basi tunakumbushwa ya kuwa huwa kuna darasa siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 8 kamili. Saa 10:30 leo jioni kutakuwa na ibada maalum kwa wale wanafunzi ambao wanajiunga na shule ya upili na kwa wale pia ambao wanasonga kwa darasa lingine. Those are being promoted to the next class together with those who are joining high school or secondary school. Kwa hivyo wazazi wote na wanafunzi tunaombwa tuweze kurudi hapa saa 10:30 jioni ili tuweze kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai, kwa kutupa nafasi ambayo tumepata ya kujiunga na shule ya upili na pia ya kupata kusonga kwa darasa lingine. Wengi walifanya mtihani na kuna wale ambao hawajapata nafasi ya kujiunga na shule ya upili. Kuna wengine pia hawakufikisha Ile pass mark ya kwenda kwa darasa lingine, lakini sisi tunashukuru Mungu, kuna yule mtoto ambaye alifanikiwa kupita mtihani, na licha tu kupita mtihani pia amefanikiwa kupata karo ya kujiunga na shule ya upili. Kwa hivyo tuna sababu zote ya kurudi hapa jioni kumtumikia Mungu na kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huwa nawatarajia nyote vile tuko hapa tutakuwa hivi hivi ifikapo saa 10:30 leo jioni. Matangazo ya vifo. Mama wetu Mama Grace Zaka aliweza kutuacha siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa tarehe 22. Ni mamake Janet Zaka na wote ni washirika wa Galilaya. Kwa hivyo sisi kama kanisa ifikapo saa 8 siku ya leo tutajiunga na familia kule Majengo kuomboleza nao na kuomba nao. Imekuwa desturi yetu ya kusimama na wenzetu ambao wanapitia hali ngumu, na kwa hivyo kwa Mama Grace si tofauti. Kwa hivyo nawaomba nyote ifikapo saa 8 tafadhali tufanye shughuli zetu na tuweze kupata nafasi kwenda kuomboleza na msichana wake ambaye ameachwa hapo Janet na familia na wale members of the family, ili tuonyeshe umoja wetu kama wanaluka. Na kwa hali hiyo pia ningewashukuru kwa ile kazi ambayo mlifanya nzuri kwa hii wiki yote tangu tulipopata habari ya kuwa Reverend wetu Juliet alipoteza mamake. Na Mungu azidi kuwabariki wanaluka. Na mimi nawahakikishia tukishikana hivi tufanye kazi ambayo tumeonyesha, basi tutaenda mbali. Tuweze kushikana pamoja, tufanye kazi, tusimame na wale ambao wanapitia changamoto mingi mingi, na Mungu atazidi kutubariki. Pia vile vile kuna Captain David Kihara, Dr. Captain David Kihara pia aliweza kupoteza ndugu yake, na hata kwa sasa najua amesafiri kuelekea kule nyumbani. Basi tunangojea arudi, alafu ataweza kutupatia maelezo zaidi kuhusu mpangilio ambayo iko huko nyumbani. Kwa hivyo tuzidi kumwombea captain wetu na familia na jamii yake ili Mungu aweze kuwatia moyo. Kuanzia tarehe 21 hadi leo wanarika wamekuwa kwenye camp. The teams have been having a camp. They have been residing within the church compound. And I want to thank the People's Warden. He has been very instrumental. He has been very, very objective pertaining this matter. I was here the other day, that was on a Friday, jioni, na nilimkuta pale kwenye hall akiwa anaongea na wale wanarika. These adolescents need a lot of talking. Na nashukuru People's Warden for that initiative. Sisi kama wazazi, the adolescent need talking, not punishment. So let us get time with our children who are at the adolescent stage so that we talk with them and guide them in the right way. Mungu azidi kubariki ndugu yangu. Matoleo. Ibada ya saa 4 tuliweza kumpatia Mungu sadaka ya 18,815. Fungu la 10, 10,100. Kwa jumla kwa ibada ya saa 4 tulipatia Mungu sadaka ya 28,915. Matoleo pia ilitolewa hivi. Siku ya Sunday ama kwa hiyo wiki iliyopita, sadaka yote ilikuwa 57,555. Fungu la 10 23,520, Thanksgiving 2,500, Special Thanksgiving 6,000, FWO 3,100 na matoleo mengine 25,000 890. Kwa jumla tuliweza kupatia Mungu 118,565. Matoleo kwa njia ya M-Pesa, sadaka 1,600, fungu la kumi 5,300, Thanksgiving 1,000, special Thanksgiving 93,500, seed 1,100, FWO 4,500. Kwa jumla wiki iliyopita tuliweza kupata matoleo ya 225,465. Mungu aweze kutubariki, Mungu abariki wanaluka. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunalo tangazo maalum kutoka kwa Mwaskofu wa Mombasa, Notice of Service. Notice is hereby given that Harrison Okeo, a resident of StLuke's Makupa, intends to offer himself a candidate for lay reader to be exercised within the limits of the Diocese of Mombasa at the ensuing admission by the Right Reverend Alphonse Mwaro Mbaya, Bishop of Mombasa. If any of you know cause or just impediment for which Harrison ought not be admitted a lay reader for the diocese aforesaid, you are to declare or signify the same forthwith to the Archdeacon. Harrison. Huyu ni Harrison, tumemlea sisi, tumemuona tokea Sunday School. Huyu ni Harrison, mwanzilishi wa ibada ya wanarika. Huyu ni Harrison ambaye ametuundia watoto, ametuundia wanarika wetu kuwa vile walivyo. Ni juhudi na maono ambayo Mungu aliweka ndani ya kijana huyu. Harrison ana mwito wa kutumika. Harrison tumemsikia akihubiri, matunda tumeyaona, lakini huenda uko na jambo ambalo unajua juu ya Harrison ambalo sisi hatulifahamu. Tafadhali tusaidie tukaweze kujua, ili kwamba tumsaidie Harrison anapoingia kwa huduma, aingie kwa huduma akiwa ametayarishwa. Ijumaa hii ikiwa umeamua kunyamaza, ataorodheshwa pamoja na wengine ili kuingizwa katika huduma ya lay reader. Kwa hivyo kama utaamua kunyamaza, ifikie Ijumaa, tafadhali usifungue mdomo wako kuzungumza lolote kuhusu tabia ama mwenendo wa Harrison. Manake hiyo imekuwa ni tabia yetu, tungojee waingie alafu ndio tuanze kuwapora na mawe. You have the time. Nafasi ni yako, una muda wa kuweza kutushirikisha yale unayoyajua yaliyo sirini tusiyoyajua sisi kumhusu Harrison. Otherwise, Mungu awabariki sana. Nenda ukaketi sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mgeni ambaye tuko naye siku hii ya leo. Reverend Evans Mwangi amekuwa nasi ibada ya Kiingereza na ndiye mnenaji wetu katika ibada hii. Naamini ya kwamba tulivyobarikiwa sisi ibada ya Kiingereza, hata ibada ya saa 4 Mungu ataendelea kumtumia ili sote tukaweze kubarikiwa. Karibu sana Reverend Evans, na Mungu aendelee kukutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wale hawakuwa wameona, lakini hao wengine kwenye upande huu wameona. Tuko na zawadi hapa nzuri kabisa, katikati ya corona, katikati ya unyonge na ukosefu wa fedha, lakini Mungu anaendelea kugusa watu wake. Bendera hii haijanunuliwa Na mfuko wa Mothers Union. Bendera hii haijanunuliwa na mfuko wa kanisa. Bendera hii imetolewa na mmoja wetu ambaye ameguswa na Mungu akapanda mbegu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana. Bendera hii tunaiona kuwa ni tofauti na hii nyingine kwa sababu waskofu umeamua kwamba wanataka kuwa na bendera uniform. Ukiangalia za kama zinafanana kabisa, ya kama ya St. Luke's, ya kama ya Cathedral, ya kama ya Mikindani ni hiyo hiyo moja, tofauti ni jina tu. Kwa hivyo za Mothers Union pia wameamua ziwe zinafanana zote, tofauti itakuwa ni jina peke yake. Ndio sababu hatukuregesha hii, tumetengenezewa hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaiweka wakfu bendera hii ili kwamba ianze kutumika, hii nyingine tuipeleke archive.
Haya, na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na baraka zako ambazo tumeendelea kuzipokea na zaidi kwa kupitia kwa watu wako. Mbele zetu hapa tuna bendera hii ambaye imeweza kuletwa na mmoja wetu kama ishara ya baraka ambazo umemzidishia na pia hata upendo ambayo alio nao kwa huduma yako. Tunaomba Baba, bendera hii ukaweze kuiweka wakfu inapotumika katika kanisa hili, ili Baba injili yako ikaweze kuendelea. Na sasa tunaiweka wakfu bendera hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Hayo makofi hayajatosha jamani, kwa ajili ya uaminifu wake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Basi kabla tujaomba na wale wanaotaka kutoa mafungu yao ya 10, tutahimiza kuhusu ibada ya jioni, dedication ya watoto wetu. Tafadhali wazazi, dedication ni jambo la muhimu. Mtoto anapoingia darasa lingine, anapoenda kiwango kingine, dedication. Baba zetu wa imani waliyafanya hayo, na hayo jambo yatafanya tofauti kubwa katika maisha yao. Kwa hivyo please parents, prepare yourself for the dedication of your kids in the evening with your dedication offering, and also you prepare them with a thanksgiving for God's faithfulness, uaminifu wa Mungu katika maisha yao umbali huu, na tutakuwa pamoja hapa kwa ajili ya ibada hiyo, na tunashukuru Mungu maana ameandaa mtumishi wake kwa ajili ya ibada hiyo, na naamini tutabarikiwa. Wale ambao wanataka kutoa mafungu yao ya 10 wasimame. Wale wanaotaka kutoa mafungu yao ya 10 wasimame tuombe na wao. Wale walio na mafungu yao ya 10, 10%, please stand up, we pray with you.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umetuneemesha kwa mambo mengi. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu ya jasho na kazi za mikono yetu ambazo umezibariki na kuzifanikisha. Na asubuhi ya leo Bwana, tuko na ishara ya watoto wako hawa ambao wanasimama katika nyumba yako tayari kukuletea kile ambacho kinakuangukia kwa haki, sehemu ya 10 ya baraka zile ambazo umeachilia kwao, wanavyonyosha mikono yao kwako ili kukupatia kilicho chako. Nyosha mkono wako wa rehema juu yao, kuwabariki, kuwafurikisha, kuwalinda na kuwahifadhi. Timiliza neno lako na agano lako Bwana katika maisha yao, kwamba wale wanaoleta zaka kamili katika nyumba yako utawalinda na mdudu yule anayeharibu. Pokea zaka hizi katika nyumba yako, ukaweze kuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya wajane, mayatima na hata wapita njia. Baba yangu na Mungu wangu, ni ombi letu kwamba utawakinga hawa na mdudu yule anayeharibu, na utaendelea kubariki na kufanikisha kazi za mikono yao. Sehemu ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi yao wenyewe, endelea mfalme wa mbinguni kuwasaidia ili zikaweze kuwatosheleza, na ya kwamba hawatakuwa wa kuombaomba, bali watakuwa watu wa kubariki na wengine, kwa sababu baraka zako hazitapunguka maishani mwao. Ndilo ombi letu kwa imani na tumaini katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Na tunapopitia changamoto nyingi za dunia hii, hujatuacha. Tunapofanya mambo ambayo haikufurahishi wewe Baba, hujatuacha. Unastahili kusifiwa kabisa. Na tubariki zaidi, hata ikiwa wakati mwingine wengine wetu hatuoni baraka hizi. Una upendo mwingi kwetu. Naomba Baba, tunapoendelea na ibada hii, na hasa wakati huu ambapo tunaposikiza neno lako, tunahitaji umruhusu Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa nasi na atusaidie, ili tunapoendelea kufafanua neno lako akaendelee kuwa mwalimu wetu, ili Baba, tutakapokuwa tunaondoka mahali hapa, tuwe tumekuwa karibu na wewe na imani yetu kwako ikaweze kuendelea kuwa kubwa. Wale ambao hawajamfahamu Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao, tuomba Baba hata na wao Roho wako Mtakatifu aweze kunena nao, na mioyo yao ambayo imekuwa ni migumu ikaweze kuwa miepesi na ikae na nafasi ya kuweza kuruhusu Yesu akatawale maisha yao. Nakushukuru Baba, ili kwa wakati huu ninaponena neno lako, naomba Roho wako aendelee kunitumia niseme yale ambayo ni ya kwako, ili Baba tukaweze kubarikiwa. Kwa Kristo Bwana wetu tunaomba. Sote tuseme amen. Naweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mwenzako yule ambaye ameketi karibu na wewe, usimguze, kuna korona, mwangalie tu na umwambie, mimi Mungu amenibariki zaidi. Hata kama kuna korona, mwambie mimi Mungu amenibariki zaidi. Mwambie tena, mimi ni mbarikiwa, mbarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hayo maneno yana maana yoyote kwako. Umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa zaidi, hata kama kuna korona, si ndio? Yes. Jiangalie uone hata vile umevaa, si umebarikiwa? Yes. Tumebarikiwa sote zaidi. Basi nimeona wageni wachache, wacha niseme jina tena. Ninaitwa Evans Mwangi na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu na ameendelea kuwa rafiki yangu. Huwa napenda kusema Yesu ni rafiki yangu kwa sababu indeed ni rafiki yangu, na nimeona ni rafiki wa kutegemewa kwa kila hali. Hata wakati mambo yanakuwa magumu, ni rafiki unaweza kumtegemea, ukamkimbilia na akakusaidia. Hakuachi in all seasons and in all stages of life. Nafikiri sote tunaelewa Kiingereza, si ndio? So tutachanganya changanya, wakati mwingine Kiswahili kinakuwa kigumu. Na shukuru Mungu kwa sababu ya dada yangu Vika Jeno, nafikiri utakuwa Vika Jeno, Archdeacon wetu ni rafiki yangu wa zamani sana, tulipokuwa wadogo miaka hiyo. Nashukuru Peter aliweza kumleta kwetu. Peter yuko wapi? Ya, manake ni rafiki yangu wa zamani sana kitambo. So nashukuru kwa mwaliko huu, na pia nawashukuru sana kwa watoto wetu. Kwangu nina fujo sana, manake sasa imebaki ni mimi na mke wangu twende Cathedral na watoto waje hapa St. Luke, kwa sababu mumewaangalia vizuri. Hizi siku chache wamekuja hapa, imekuwa ni hadithi. Kuna mambo mengi mazuri yanayoendelea hapa, na nashukuru sana kwa watoto. So Mungu awabariki sana na uongozi wa Archdeacon. Kwa kweli watoto wajua, watoto wakiona uzuri kile kinachoendelea, unajua mtoto hawezi kukusifu bure, eh? Sisi wanadamu tuna wakubwa, sisi ambao watu wakubwa tuna ubaguzi kidogo, lakini mtoto kama ni baya ni baya, kama ni nzuri ni nzuri. Yes, so tumepata uzuri mwingi wa hapa kutoka hapa mafundisho kwa watoto wetu. So we thank God. Kanisa hii ni kanisa ya nyanya yetu, eh? Huwa tunasema ni ya nyanya. So we have a responsibility, lakini tunashukuru sana. Mke wangu hakuja na mimi huko Cathedral. Mimi niko leave, Nao nimesema wacha nije hapa katika kanisa hili tuweze kushirikiana pamoja kwa mwaliko wa Archdeacon. Nimekuuliza umwambie mwenzako kwamba wewe ni mbarikiwa. Umebarikiwa zaidi hata kama kuna corona, si ndio? Sababu yenyewe ni kwamba tumebarikiwa. Hata kama kuna nini, tumebarikiwa zaidi. Hicho kidogo ambacho uko nacho ni baraka. Si ni baraka? So leo nataka tuzungumze kuhusu God has blessed us more than enough. Mungu ametubariki zaidi. Si niseme nini more than enough Kiswahili? Ni zaidi, si ndio? Yes, Mungu ametubariki zaidi. He has blessed us more than enough. Na tutaweza kupitia yale masomo ambayo tumesomewa. Ni Yohana hiyo sura ya 6 mstari ni wa kwanza hadi wa 16, alafu tutaangalia Waefeso mstari ule wa mwisho kabisa. Na kinachoendelea hapa zaidi tukiangalia hiyo Injili ya Yohana hiyo sura ya 6 mstari wa kwanza usome all the way mpaka 16, ni kuhusu kile kitendo cha kuweza kupatia watu chakula, watu 5,000, watu 5,000, watu 5,000. Now, kitendo hiki kimeweza kurekodiwa kwa Injili tatu: Luka, Injili ya Luka Mtakatifu na Injili ya Mathayo na pia hii ya Yohana. Zote tatu zimeweza kunukuu mambo haya, jambo hili. Ni kwa sababu kwangu mimi ninaona ni kwamba ni kitendo ambacho kiliweza kuguza mioyo ya watu wengi wakati ule, na ni kitendo ambacho kilijulikana sana. Many people knew about it. It's a miracle ambayo iliweza kufanya watu wengi waweze kubarikiwa na mioyo yao ikaguzwa, ndiposa kimeweza kuandikwa katika injili hizi tatu za watu hawa. Sitataka kusoma kwa sababu ya wakati, lakini ningekuomba ukienda nyumbani usome Mathayo 14 mstari huo wa 3 hadi 21. Matthew chapter 14 verse 13 to 21 inazungumza kuhusu the feeding of the 5,000. Luka hiyo sura ya 9 utasoma kuanzia mstari wa kwanza hasa wa 4 hadi 11 ama 17, kuanzia mstari wa 4 hadi 17. Na injili hii ya Luka, Luka ameweza kutoa details ambazo huwezi kuzipata kwa hizi zingine mbili. Ana details nyingi, na tutazingatia sana Luka kwa sababu kuna mambo muhimu ambayo tunastahili tuweze kuelewa kuhusu the feeding of the 5,000 people. So naomba ufungue Biblia yako na uwe nayo kama umefungua, tuende pamoja. Tutaenda polepole ili ukitoka hapa uweze kuwa unaelewa ni nini kinachoendelea. Najua tumesoma kuhusu the feeding of the 5,000 mara nyingi sana, lakini naamini leo Mungu atakufunulia kwa njia ambayo huenda ikawa you have never heard, na tutabarikiwa sote. So mwambie mwenzako, mimi nimebarikiwa zaidi. I am blessed more than enough. Basi tutaangalia generally kile kinachofanyika hapa ni mkutano. Watu wamekuja kumsikiza Yesu kama kawaida. Alikuwa wameona miujiza mingi ambayo Yesu alikuwa amefanya. Sasa wakamfuata, maybe hoping that ataweza kufanya muujiza mwingine. Sehemu Luka anasema walimfuata mbali, ilikuwa ni mbali zaidi na town, Bethsaida ilikuwa ni mbali zaidi kidogo. Wakamfuata huko jangwani, huko huko. I was trying to imagine ni pahali ambapo palikuwa ni kama uwanja, lakini mbali na town. Wakamfuata huko, na walikuwa ni watu 5,000. Biblia inasema wanaume 5,000. Sasa kama walikuwa ni wanaume 5,000, wanawake kila wakati huwa ni wengi kuliko wanaume.
Wakafuata Yesu huko ili waone akifanya muujiza, na wakakaa pale. Luka anasema walikuwa pale kuanzia asubuhi hadi jioni. Basi ilipofika wakati wa jioni, maybe nafikiri disciples wakaanza kuwa na wasiwasi. Sasa watu hawa watarudi nyumbani namna gani? Wana njaa na ni mbali. So wakamwendea Yesu wakamwambia, "Ai Yesu Bwana, hao watu waruhusu warudi nyumbani, hapa ni mbali. Na unajua huko hakuna magari." This is my own words. Zamani hizo watu walikuwa wanatembea kwa miguu. Si ili waende wakatafute pahali ambapo wanaweza kula na maybe walale, manake kumekuwa usiku, ni jioni sasa, ni jioni. Zamani hizo mazidi za zamani zilikuwa ni punda, sio wengi ambao wangeweza kuafford punda za kurudi. So mitume wanamwambia Yesu, hapana, waruhusu waende angalau wakatafute chakula. Lakini Yesu naye akawaambia, hapana, simuwape chakula nyinyi. Naamini Yesu aliposema hivyo, mitume waliona kana kwamba haelewi anasema nini. I want you to see that the picture that you have for Jesus today ilikuwa ni tofauti sana na vile mitume walikuwa wanamuona Yesu. Wewe una Roho Mtakatifu, una Biblia unasoma, na Yesu ametuokoa mimi na wewe. Kwa hivyo tunajua Yesu ni nani, tunajua Yesu ni Mungu, Yesu ana uwezo wa kila aina. Mitume wakati huo walikuwa hawamuoni Yesu namna hiyo. Ukumbuke walimuona Yesu akizaliwa na Maria. Nitukumbuke walijua the circumstances that surrounded the birth of Jesus. Usisahau wengine they were his cousins, they were his relatives. So kumwelewa kwao si kama vile wewe unavyomuelewa sasa. Ndio waliona muujiza, miujiza mingi Yesu alitenda. But Jesus never stopped being an ordinary human being to them. You see, if you read the gospel, you will see even the way they were reacting in some incidents about Jesus. Inaonyesha kwamba wao hawakumuelewa Yesu sana kama vile unavyomjua sasa. Ni baada ya kifo na kufufuka na kupaa mbinguni ndio basi wakaanza kuwa na kuelewa tofauti wa vile Yesu. Lakini kwa sasa Jesus is not yet dead. So wao hawamuelewi kabisa. Sasa anaposema simuwape chakula, wanashindwa. Watu 5,000 tutatoa hata pesa wapi za kuwalisha? Waambie waende. Ni mbali huku, hata sijui watalala wapi. Maybe they were even saying hata tukiwapa chakula watalala wapi? Tutafanya namna gani? This is what is happening. Now, I want us tuangalie some points we note, tujaribu kwa upole tuweze kuelewa what is exactly happening here. So there are few important points ningependa we note kutokana na jambo hili. The first thing, kitu cha kwanza is a challenge ambayo iko hapa. Is a challenge. Challenge kwanza tuangalie mahali ambapo wako. As we look at the challenge, the first thing is a challenge we note here. Now, we look at the place, pahali ambapo wako. Hapa ni pahali ambapo pako mbali. Is a deserted place. Si pahali ambapo panapoishi watu. Kwa hivyo kulikuwa na changamoto ya pahali ambapo pako. The location was a problem. Ni pahali pako mbali na watu. Pahali pako mbali na nyumba zao, pahali pako mbali na maybe na hoteli za wakati huo, ama pahali ambapo wangekuwa wamelala. It's a challenge, the place. The other thing katika challenge hii ni wakati, the time ambayo ilikuwa hapa. Ilikuwa ni jioni, jioni. It was an hour that was late. It is late hour, in the evening huko jioni. You see, then watu wako hapa. Na maybe wana watoto, watoto hawezi wakakosa pale. Sasa it's a big challenge. Wako pahali pako mbali zaidi na town, na wakati sasa imekuwa ni jioni, wameshinda pale wakimsikiza Yesu akiwahubiria. You see, it's a big challenge. Then the other thing is a need. Watu wanaume 5,000 wako pale, wameshinda pale hawajakula kitu. Unafikiri hawatakula sima zaidi ya kilo 2 kila mtu? Utatoa pesa wapi za kuwalisha? So hii ni changamoto nyingine. A hungry multitude. Kundi la watu ambao lina njaa, wanaume 5,000 wako hapa na wana matumbo ambao wanataka.
Ni rasilimali waliokuwa nazo, the resources. Neno la Mungu linasema walikuwa na mikate mitano. Is it, the Bible says shajari, eh? Bale, bale, bale. Bale ni ile ambayo inayotumika katika kutengeneza pombe. Bale na ngano, they are cousins. Wale ambao wameshaona ngano ikimea ikiwa shambani na bale ikiwa shambani, kama wewe hujui huwezi kutofautisha. They are cousins. The only thing is that bale huwa iko short. Although these days tuko na ngano ambayo breed yake iko short. Lakini in normal circumstances bale huwa iko short. Ngano zingine zinakuwa ndefu kabisa, kama zile zinapandwa kule kwetu, huwa ni ikiwa ni msitu unaweza ingia huko ndani. Kwa hivyo zinashikana sana, si kama mahindi. But bale inatumika kutengeneza pombe. Hii shajiri ambayo Kiswahili nasema shajiri ni ya kutumika kutengeneza pombe, si ya kutengeneza mikate, ni pombe. So you can imagine a bread that is actually made of barley. Ni mkate wa hali ya chini sana. The quality of that bread is of the lowest level. So wana shida hapa, changamoto. Kile ambacho wako nacho mikate mitano tu, na ni hali ya duni, ni ile very low quality. Alafu wana samaki wawili wawili. So they have a problem of quantity and quality. Samaki ni wawili na mikate ni ile hali ya chini sana ya bale. Sijui kama umewahi kula mikate ya bale kama iko. So ilikuwa ni ya hali ya chini. So wako na challenge. Challenge hii ambayo inaguza mambo haya ambayo nimefanya. Sasa ni wafanye nini? Huku Yesu amesema haya basi wapeni chakula. So what are the options sasa ambazo Yesu ako nazo ili kuweza kutatua shida hii ambayo imewakabili yeye na mitume wake? Kwa mitume walikuwa wanasema hawa watu watumeni, waambie waende. Waambie waende. Kwa sababu hawataki kukabiliana na hii changamoto. Waambie waende nyumbani, ni usiku. Hakuna pahali pa kulala hapa. That is the one option. Send them away. The disciples are saying, send them away. We do not have enough resources for them. Send them away. Lakini Yesu anasema hapana, wape kitu ya kula. So he's committing himself to solving this problem. He's committing himself to solution. Hakuna haja ya kuambia waende, wape chakula. Mara nyingi katika maisha yetu tunakabiliwa wakati mwingine na changamoto, na badala ya kufikiria vile tutavyotatua shida fulani, huwa tunaiepa, tunaondoka na tunaiondokea. Look at your life. Even now you have a problem, a challenge katika maisha yako. Na hata wakati mwingine unakuta watu wengine wanaenda kunywa pombe ili wasifikirie hiyo shida. Shule zinafunguliwa kesho, kuna school fees, unaanza kufikiria nitafanya nini. Maybe wewe ni mke unasema, mimi hata sijali, mimi nitanyamaza, tuta assume there is nothing going on. Ni wewe Bwana fanya vile utakavyofanya. Na yeye Bwana anasema, si umepewa pesa za chama? Hizo ndizo una, isn't it? Instead of coming up with a solution, we try to run away. We behave like the disciples. Watume waende, hatuwezi, hatuwezi sisi. Samaki wawili tu na mikate hii tena tani ya hali ya chini sana mitano, mtawalisha watu 5,000 na nini? Wacha waende. Wewe unasema wacha mtoto aende shuleni kesho, nitaenda kumwangalia mwalimu. But you are not thinking vile utakavyotatua shida ambayo kuna. Mtu mmoja pale cathedral, I do administration in the cathedral. Tenant mmoja pale akaniambia kuwa yeye hawezi kulipa. Nilimuuliza kwa nini tunakudai zaidi ya 200,000 hujalipa. Number one, mchungaji hawezi kuambia mtu alipe deni. Kazi yake si ni kuombea watu. Nikamwambia yes, lakini ujue tukikuachilia hapa.
Wakili mzima, na yeye aliyejifungua pia ni wakili. Miezi 9 haukuona mimba imebebwa. Unaona sasa? But he was trying to run away from the challenge. Unaona? Baadaye nikagundua ni kijana wakili anapenda kuonyesha watu na magari makubwa makubwa huku anashindwa kulipa rent. But instead of holding kufikiria atatatua shida ile namna gani, niambie mke wake amejifungua juzi, lakini miezi 9 ameona mimba ikikua. Don't despise little opportunities. They may become significant in your near future. Mikate hii mitano miwili na mitano na samaki wawili, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanasema hii haiwezi kutosha, ni kidogo sana, ni kidogo sana. Sasa kile ambacho uko nacho Mungu anaweza akibariki na kikaweza kukusaidia kutatua kile ambacho kinachokusumbua hapo. Ndio nikakwambia useme I am blessed more than enough, kwa sababu hicho kidogo ambacho uko nacho ni zaidi ukikiweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kutubariki na vitu hivi hivi, anatumia yale yale atuye kile ambacho tuko nacho. That little that you have, ndio hiyo Mungu ataibariki. So do not despise that little that you have, that little opportunity that you have. They may become very meaningful katika maisha yako. How then Jesus organizes this problem? Ukiangalia Luka 9 mstari wa 4, wa 14 hadi 15, utaona vile Yesu alivyofanya. Jesus knew the full number of people present. Alijua ni wangapi? Alijua ni 5,000. Alijua ni 5,000. Sasa alijua, kwa sababu anajua ni watu 5,000, kwa hivyo alijua atafanya nini ili akaweza kutatua shida hii. Yohana anatuambia alikuwa anawatest wale mitume, alijua vile atakavyofanya. He is God. Though wao hawakumuelewa namna hiyo kwa wakati huu, alijua vile atakavyofanya. So it's always very important to see the full extent of the problem. Jaribu kuangalia undani zaidi, undani wa hilo changamoto ambayo uko nayo. Sometimes tuna underestimate or tuna overestimate the problem. Changamoto uko nayo, lakini huiangalii vizuri, huitazami undani kwa undani kabisa, ili ukaweze kujua utafanya nini. Yesu alijua ni watu wangapi. Sikiza, kwa sababu alijua ni watu 5,000, aliwaambia mitume waweze kuwaweka kwa makundi ya watu 50 50 50. Jesus rearranged the people. Watu 50 50, waweke, waweke, waweke. So when we break down the problem, solving it becomes easier. It becomes easier. Kama una jambo lolote linalokusumbua, ukiigawanya katika nini sehemu sehemu, inakuwa ni rahisi kuitatua, kuliko kuishika yote or running away from it. Ni katika changamoto tunakuwa, ni katika mapito tunakuwa kama Wakristo. Sometimes I say kuna mambo mengine hata haihitaji maombi, inakuhitaji wewe utumie akili, kwa sababu Mungu ametuumba na mfano wake na ametubariki. Ametubariki. Mungu, as the word of God says, hawezi kuruhusu changamoto ambalo wewe hauwezi kutatua. Ameangalia nguvu zako. He has analyzed and he knows changamoto hili nikiruhusu ipitie katika mtu huyu, ana uwezo wa kuweza kuitatua. But what we do, we run away. We try to run away from tests of life. Life is a matter of tests and nothing else. So changamoto Waweke wao watu kwa vikundi 50 50, 50 50. You see? So when you break down the problem, it becomes easier kwa wewe kusolve the problem. So Jesus akawaambia waketi. He sat everyone down. Walikuwa wamesimama. Akamwambia ketini wote. You see? So our challenges must not migrate or move us. Hapana. We shouldn't be moved. We should not allow our challenge to migrate or move. It must be tackled at a time. Wakati huo. So challenges need to be solved pahali ambapo ziko. Usitoe changamoto yako ukapelekea mwenzako ama ukaipeleka pahali pengine. Jaribu kuitatua papo hapo ambapo huko. Yesu hakuambia waende wakatafute chakula. Alisema nitawapa mimi mwenyewe. Aliwaambia mitume, muombeni chakula. Yesu alijua vile atafanya. Kama angefuata vile mitume walikuwa wanataka waende, awatume waende nyumbani, basi ingeonekana hajali. God cares about our spiritual and our physical needs. There was a physical need here. Watu hawa wana njaa. Amekuwa akiwalisha kiroho, lakini sasa miili yao inahitaji kula na kunywa. Si vizuri awaambie nendeni mkatafute, na yeye ni muweza yote. There is nothing that God cannot do katika maisha. So kilichokuwa kidogo alichokuwa nacho ndio hicho alikibariki, na unakuja kuona aliweza kuwashibisha. So that little ambao uko nayo usiipuuze, itaweza kukusaidia mradi tu utamwendea Mungu kwa imani. Kwa imani ataweza kukusaidia kutatua changamoto hiyo ambayo uko nayo, akitumia kile kidogo ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. So how did Jesus apply these resources? Ni chache, ni samaki, mikate mitano of barley na samaki wawili. So how did he? So he took the bread, akainua ile mikate, akaitoa, kwa sababu alimwambia ni ya mtoto yule kijana mdogo alikuwa pale. He took the bread. He took the bread. This is ownership. Akaipokea ikawa yake sasa. Ikawa ni yake. So whatever resources God deposits in our hands should always be appreciated. We must claim responsibility and ownership of it. Hizo senti unaziona ni kidogo uko nazo, zipokee na ziwe ni zako, kwa sababu ni zako. Kubali ni zako na ni kidogo, ikubali ni hiyo uko nayo. Mara nyingi tunapotoa hapa kanisani, watu wengi husema wale walionazo, Idina yuko wapi? Huyu ni mfanyabiashara, wacha afanye nini? Alete hedi ala. Lakini wewe unasahau hata hicho kidogo uko nacho ndicho chako, si ndio? Hicho ndicho chako, leta hapa. Kiinue mbele ya Mwenyezi Mungu na ndio utabariki. Na yeye Mwachala kile anacho kikubwa, si ndio chake? He should own it. Ni yake hiyo, na aweze kuipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. But what do we say? Walizo nazo waende kutoa, gamba mimi sina. Yet unazo, hiyo shilingi moja iko mfuko, hiyo ndio uko nayo. Own it. Jesus took the bread. Hakutaka kukaa kama mitume akisema ni kidogo. Hapana. He took that little and he owned it. He owned it. He claimed responsibility of owning it kwa sababu ni yake. Then akainua mikate akaibariki. He blessed the bread. Akainua. What is Jesus doing? Aliweza Ndio tunasema. So what Jesus is doing, besides kwamba hapa alicho nacho ni kidogo sana kulinganishwa na wale watu, alimshukuru Mungu sana. He praised God. That's why he blessed it and he celebrated it. He praised God, bali na kwamba kile alichokuwa nacho ni kidogo. Alimshukuru, asante Mungu, ni kidogo lakini nakushukuru sana. You know. Then after that he broke the bread. Hicho kidogo he broke it. He released it. Akaipatiana mkate ule na zile wale samaki ni wachache. And I want you to get this. Alichukua ile mikate na akaiona ni yake. Alafu akaibariki. Akainua juu. Na baadaye ndiye akaipatiana. He broke it. You know, he released it. So until we use our available resources, we cannot tell its value. Unakumbuka kwenye Biblia, I think this is it, Elisha or Elijah. Elisha, yule mama alikuwa na mafuta kidogo kidogo sana, si ndio? Na alikuwa basi atafungwa na nini na nini. Aliambiwa haya basi, nunua mitungi leta, alafu uanze kufanya nini? Kuweka. Si alijaza mitungi? Kile kidogo tu alichokuwa nacho ndio Mungu alikibariki na akaambiwa enda uza sasa ulipe madeni ya. Suppose aling'ang'ana tu kusema hii ni kidogo tu, hata siwezi, kama hakumtii Mungu hangeweza kulipa madeni yake. So that little that you have, it is enough resources ya kuweza kukusaidia na kufanya mambo yale Mungu anayotaka ufanye. The thing is, we don't value kile hicho tunakiona ni kidogo. Kinyumba chako kile unakaa room moja, wewe hata haulali kwa sababu uliona rafiki yako anaishi 2 rooms. Una raha na hiyo room yako moja, hutaionea maana. Whereas ujue kuna mtu analala nje, anauliza angepata hiyo room moja. Room moja. I was telling Mwachara one day, juzi tu, that I know him for over 25 years. Nikamwambia sasa kuna wakati wewe ninakujua vile ulivyoanza, lakini mtu mwingine akikuona ukidrive anafikiri ulizaliwa hivyo. Lakini hajui ulianza wapi? Ulianza wapi? Ulianza wapi? What did he do? He valued the little ile Mungu alikuwa amembariki nayo na akaiweza kuinvest. Ndio hiyo unaona maisha yale unayoiona unaitamani wewe saa hizi. Lakini kwa sababu hatuna uvumilivu na hatuna kukubali yale Mungu ambaye ametupa, hatuoni baraka katika maisha yetu, tunaishi maisha ya kunung'unika. Mkenya all the time, mwaka huu ulikuwa ni mbaya sana. Kila siku ni mbaya sana. Hakuna mwaka atasema nimebariki kila siku. Na yale maneno unayoyasema hivyo ndivyo inavyokuwa katika maisha yako. You profess you are poor, you remain poor. You know, you remain poor. God has blessed us more than enough. If only we value the little that we have and we praise him for that little that we have, he will multiply it. See here, in the hands of the boy, kijana katika mikono yake alikuwa na samaki watano, mikate mitano na samaki wawili. Kwake hiyo haikuwa imetosha. It was limited. Ilikuwa ni yake, alikuwa amefungiwa na mamake, si ya kuliwa na watu 3,000. So in his hands, in the hands of the boy, it was limited. But in the hands of Jesus, it was celebrated.
Baraka zake pale. So na yeye Yesu akaweza kurelease zile baraka akawapa. Now in the hands of disciples, the bread and the fish, they were multiplied. They were multiplied. And in the hands of the people, it was satisfied. Walikula na wakatosheka, kwa sababu Mungu aliweza kufanya muujiza wake. Kile kidogo alikibariki. Alikibariki. So finally, whatever resources we have in our hands, God can multiply it to his glory. To his glory. Hicho kidogo ulicho nacho, Mungu anaweza kukibariki. Anaweza kukifanya kikawe kikubwa for his own glory. Ni wewe tu uweze kushukuru Mungu that you have that. That you have that. Watu wakubwa unawaona na unaona maisha yao na unaitamani. Just sit down and listen to them. They will tell you their story. Maybe wewe hata hujafikia hicho. Maybe after that you will know who you are. Maybe utapata time ya kuweza kumshukuru Mungu, uone kweli that wewe hata ni afadhali ukilinganishwa na huyu mtu unayomfikiria. Mmoja wenu ni huyo Idime, nenda umzungumzie. Maybe you don't know him. Wewe unamuona tu. Talk to him, he'll tell you a story. Come to me, come to your vicar general, your archdeacon. Atakuelezea vile alivyokuwa hata yeye na wengine ambao wako hapa. Maybe utaona umuhimu wa kumshukuru Mungu. Utaona umuhimu wa wewe kusema I am blessed more than enough. So whatever you have in your hands, God can multiply it for his own glory. So we must not despise the little resources God has given us. Tumshukuru kwa hicho kidogo ambacho Mungu ametupa. Wakristo tumekuwa na ugonjwa wa kulialia tu kila siku. Hatutosheki. Hicho Mungu ametupa. Na wewe unaolia, unalala na unakunywa na unavaa na unaenda kazini. Lakini kwa sababu ya kulinganisha na wenzetu kila wakati, tunaja shetani naye ameleta hiyo hali ya kutosheka. We have unsatisfied spirit. A spirit of discontentment is in us. So hatuoni baraka zile Mungu ametupatia. We keep on singing, count your blessing and see how many they. Si tunaimba hivyo? Does that song make sense in our lives as Christians? Maybe it doesn't. Tunaimba tu tuimbe tu. Canon, mwalimu wa music. Tunaimba tu tuimbe tu. Count your blessings and see how. And they are actually many. Kwa sababu we are blessed more than enough. God has blessed us with more than enough. Mimi na wewe tumebarikiwa zaidi na Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie, mimi nimebarikiwa zaidi na Mungu. Kwa hivyo kwa wakati huu uanze kumshukuru Mungu because I am blessed more than enough. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo
Mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Toka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa.
Namwamini Roho Mtakatifu,
Kanisa takatifu ulimwenguni kote,
ushirika wa watakatifu,
msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Nawe pia.
Na tuombe.
Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
Ee Bwana, umuongoze rais wetu.
Umpe hekima na haki yako.
Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
Wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti ilivyo kando kando ya maji.
Tupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia.
Na kama nuru ya ulimwengu,
Utukufu wako ujaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Leo ikiwa ni Jumapili ya 8 baada ya Utatu, sala yapatikana katika ukurasa wa 590. Mungu wa mapenzi
Anayejua
mawazo ya mioyo yetu na za fikira zetu, kama mtu
anavyosoma kitabu kilicho wazi.
Unajua tunapokuwa
na kutishika matokeo katika maisha haya yetu yasiyodumu.
Tuongoze katika zaidi na tuwe na matendo ya Kikristo katika maisha yetu,
wewe tukiwa tayari wakati wote kwa kurudi kwake Yesu
Kristo Bwana na Mfalme wetu.
Amen. Shirikiane sala ya Kristo.
Sala ya kuomba amani. Ee Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele na kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukumainia ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Shirikiane sala
Sala ya Kristo sote kwa pamoja.
Mungu
Mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa,
Ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa, utujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu.
Tupate wimbo wa sadaka. Wimbo wa sadaka ni 255.
Baba pokea sadaka. Vitu vyote vyatoka kwako, na vilivyo vyako Bwana. Vitu vyote vyatoka kwako, na vilivyo vyako Bwana.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa neema ambazo umeendelea kutukirimia sisi tunayekupiga vyote, sisi ambao tungekuwa si kitu bila wewe, sisi ambao tungekuwa hatuhesabiki, ingekuwa ni kwa kazi ya mwana wako Yesu Kristo pale msalabani. Sisi ambao umetuorodhesha pamoja na wateule na wale wote ambao ni warithi katika mema yako ya mbinguni. Tunakupa sifa na shukurani siku hii ya leo kwa sababu imekuwa ni siku njema kwetu. Umetujalia kukaa miguuni pako na kujifunza kutokana na neno lako. Asante Mungu wa mbinguni kwa kufungua macho yetu kuweza kutambua ya kwamba umetubariki na baraka zisizo na kifani. Tusaidie tukaweze kutambua hayo, kuyakubali hayo na kuyasherekea hayo, ili sifa ziwe kwako na baraka ziendelee kuwa kwetu. Shukuru kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wameleta mbele ya madhabahu yako, sadaka, shukurani na hata zaka. Kubali vipawa hivi vikatumike kwa kazi ile ambayo umekusudia, ili jina lako likaendelee kutukuzwa, injili ikaendelee kuhubiriwa na watu wako wakaendelee kukugeukia wewe. Tunawainua kwako ndugu zetu na dada zetu ambao wanapitia changamoto za kimaisha asubuhi ya leo, hasa wale wanaolia na kuomboleza kwa sababu ya kuondokewa na wapendwa wao. Inua mbele zako mtumishi wako Mchungaji Juliet pamoja na jamii yake. Inua mbele ya kiti chako cha enzi mbinguni Captain Dr. Kehara pamoja na jamii yake. Inua mtumishi wako Janet Nzaka pamoja na jamii yake. Wakumbuke watoto wako hawa, kuwapangusa machozi na kuwafungulia milango ile ambayo Bwana wa mbinguni inastahili kufunguka wakati huu, kwa sababu ya majukumu walionayo kutayarisha na kusitiri miili ya wapendwa wao ambao umewaita kwako. Achilia faraja zako ndani ya kila mmoja wao, ili mawimbi ambayo huenda